Holy Spirit, let your fire fall. Come, Holy Spirit, let your fire fall. Come, Holy Spirit.
Spirit, let your fire
Let your fire fall. Come, Holy Spirit. Holy Spirit.
Let your
We want to see your power, Spirit. We want to see your power, Spirit.
Kotera katoria, lepera sele balaso, lepelele la basa sele mansele baso, lokoto tolo bobo shekendele mayande.
Haleluya. Baba, ninakupa sifa. Jehova Nisi, tunakutukuza mwenyezi Bwana. Asante kwa kuponya kwa Bwana. Asante kwa maneno yako makuu Bwana. Asante kwa nguvu wako Bwana. Asante kwa nguvu zako Mtakatifu Mungu. Asante Jehova Nisi kwa nguvu wako Bwana. Asante Jehova Nisi. Asante Jehova Nisi. Asante Bwana. Asante Jehova Nisi. Asante Jehova Nisi.
Hallelujah. Touch him, touch him, touch him, mighty God, touch him, touch him, touch him.
Asante Jehova Nisi.
Release him, oh God. Release him. Release him by the power of the Holy Spirit. In the name of Jesus. Set him free. In the name of Jesus. Touch him, oh God. Touch him. Touch him. Touch him. Touch him. Touch him, Holy Spirit. Touch him, Holy Spirit. Reveal yourself, Holy Spirit. Minister to him. Minister, minister to him. Yes, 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 Holy Spirit. Yes, ndiyo Roho Mtakatifu. Yabatize maisha yake, yabatize maisha yake.
Haleluya. Bwana Yesu.
Katereba, kalalababo, sebebe, sibiva, ropa soria, para sepero, shepepereba sapa, rapasa paparaso, rikoposopo proso.
Asante Bwana Yesu, nakupa sifa. Asante kwa upendo wako mkuu Bwana. Asante kwa nguvu zako Bwana. Asante kwa mguso wako Jehova Nisi. Asante kwa kibali chako Mungu. Asante kwa mamlaka yako Mtakatifu Mungu. Bwana, achilia nguvu yako Mungu. Achilia uwezo wako Mtakatifu Mungu. Asante kwa Mtakatifu Mungu. Haleluya. Oh, haleluya Bwana. Haleluya. Asante Jehova Nisi Mungu. Let your power fall, Jehovah.
You are the Lord that healeth thee. You are my healer. You sent your word and healed my disease.
Sijaacha vipindi kuendelea. Unahisi unahitaji maombi maalum kwa ajili ya maisha yako, inua mkono wako juu, nataka nikuombee. Nafasi hii, narudia tena, ni ya kuandika historia yako. Mungu amesisitiza neno hili lina jambo kwa ajili yako. Anataka uandike historia ya maisha yako. Ukiwa umeinua mikono yako hivyo juu, nifuatishe. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa sababu unanipenda. Umenipa fursa ya kuwepo kwenye mkesha huu, mkesha wa historia ya maisha yangu. Kwa kuwa ulinileta mahali hapa Bwana, sitarudi nilikotoka nikiwa vile vile. Naandika historia yangu mpya maisha. Naomba Bwana, ingilia kati shida zangu, changamoto zangu za kiroho, za kimasomo, za kiafya, za kiuchumi. Ingilia kati e Bwana, unipe nguvu ya kushinda katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Tangu sasa Bwana, nakiri ya kwamba maisha yangu ni mepesi, maisha yangu ni ya kufurahia, maisha yangu ni ya amani, maisha yangu ni ya kufurahia, maisha yangu ni ya amani, maisha yangu ni ya ushindi, maisha yangu ni ya imani, maisha yangu ni ya kueleweka. Na kutukuza Bwana kwa kunipenda na kulipeleka neno lako kwa maisha yangu. Nakiri nimepona kupitia maneno yako. Maneno yako yameniponya. Napokea uponyaji wako, uponyaji wa roho, uponyaji wa kimwili, uponyaji wa kiakili, uponyaji wa maisha kwa jina la Yesu, uponyaji wa kimasomo, uponyaji wa uchumi kwa jina la Yesu. Napokea, napokea, pokea katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea kipawa cha Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Shangilia Bwana Yesu kama umebarikiwa, mpigie Bwana Yesu makofi mengi.